Halmashauri ya wilaya ya Momba, siku za karibuni kumekuwa na mfululizo wa mauaji ya watu ambayo misingi yake ni imani za ushirikina. Kapele, unajua wewe ni mhanga watu wangapi kwa siku za karibuni?
Ndio. Ni watatu.
Watatu. Lakini hata Msangano wangapi? Wawili. Katika kipindi hiki hiki Ivuna na tukio pia kwa mheshimiwa diwani wa Miunga. Kabla ya ninachotaka kukizungumzia, tulikuwa na tukio ambalo mzazi mmoja amefiwa na mtoto wake ambaye ni mwalimu Sumbawanga, amekwenda kumfuata Sumbawanga, anarudi kumzika Miunga. Diwani wa Miunga yupo?
Nipo.
Ndio. Anakuja kumzika Miunga, anakuta kuna vijana wanampokea wakihamasishana kwamba wanakwenda kumzika yeye, wamechimba kaburi. Gari lile la serikali ikabidi sasa remove, lisisimame, huku wakiwa wanamvuta, wakamwokoa, na baadaye polisi wetu ikabidi wamchukue awe Tunduma, na polisi waende Miunga watoe elimu. Nafikiri amerudi yuko pale, na wale wakubali kuzika mwili. Imani za ushirikina. Na majina ya vijana waliohamasisha ninayo mimi. Ninayo mimi. Madhara yake ni kwamba kwa Miunga, yani ikitokea mtu yeyote, tunaanza nao hao, lazima watakuwa wanajua ni nani ambao wanapenda mambo ya kuua watu wanaowatuhumu kwamba ni washirikina. Lakini kama haitoshi, kijiji kinachofuata cha Mpui ambacho ni cha kwako Mheshimiwa Diwani, mimi nimekuja nimeshinda huko siku nzima. Juzi wamefanya mauaji ya watu wawili, mtu na mdogo wake, wanaowatuhumu kwamba ni washirikina. Huyo mtu aliyeuawa na mdogo wake ametoka kijijini Mpui tangu mwezi wa 9. Kwa nini alitoka? Dada mmoja alimshtaki kwamba huyu bwana ni mchawi. Wakaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, wakaenda kwa wazee wa mila. Naona kwenye mazungumzo naona sijui akaprove kwamba yeye mchawi. Sijui. Maana wako polisi wanasaidia, polisi ndio watakuwa wanajua. Mke wake akawa psychiatric na matatizo ya akili. Alipooma tu mkewe, habari zikawa ni zile zile. Huyu bwana akaona nitoroke, kaenda kukaa polini huko analima mashamba. Kwenye kibanda anachoishi akauawa pale pale kwa kupigwa shoka katikati na rungu, hapo hapo akiwa amelala yeye na mdogo wake. Momba, hii tabia tutaendelea nayo mpaka lini waheshimiwa madiwani? Tuseme tu haya waendelee kuuawa? Hao wanaotumia kuwa ni wachawi, kula wa kukupigia wewe, sio wapiga kula wako.
Wapiga kura.
Lakini hamuoni kwamba tunakoelekea mtu anaweza tu akamchukia mheshimiwa diwani kwa sababu anataka udiwani wake. Hata wewe nikaanza kuita tu mchawi, nikaanza tu fulani ni mchawi. Naogopa kwenye hilo kutamka hapa mfano, maana kuna watu sasa wataanza kupiga mahesabu tunamuua lini, kwa sababu tu amekuchukia. Kama uchawi na ushirikina upo unaoweza kusababisha mtu afe, mimi nasema bora mhamasishe wananchi wenu kwamba anayekwambia fulani mchawi amegundua kishirikina, mwambie haya, nisaidie kumloga afe. Huko sisi hatutakuja. Lakini kwa kunyanyua panga na rungu, mimi nimeanzia Mpui na nimesema saa hizi matukio yote tumekubaliana kamati ya usalama, matukio yote hatutaacha polisi peke yao washiriki. Kamati tutaenda na vyombo vyetu vyote vya serikali vitashiriki. Hakuna mtu ataua kwa tuhuma za kishirikina akabaki salama. Na kwa kuwa mnaua kwa kuhisi, na sisi tunaruhusiwa kukamata kwa kuhisi. Msilie. Si umeua kwa kuhisi, wewe unaona kwamba ni mchawi? Na sisi tunapotafuta aliyeua, na sisi tutakamata kwa kuhisi. Kwa madhara yake mambo hayo, kama mtayaruhusu hiyo mifukuto, tutakamata wakati tunatafuta aliyeua, pia na wasiohusika wataumia kwanza.
Kwa hiyo Mpui siku ile tuliondoka na mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu kwa namna moja au nyingine tuliuona uzembe ama ushiriki wake kwenye kulea. Tuliondoka na mzee wa mila, ni mzee, mimi ninachofuatilia afya yake ikoje, yuko vizuri, tunawapa taarifa mpaka leo anaendelea vizuri. Kule si wanaishi watu. Tuliondoka na huyo aliyekuwa amesema huyu ni mchawi, ni mdada. Tuliondoka naye atusaidie. Tuliondoka na mtendaji wa kijiji, japokuwa nikutaarifu tu tumemwachia saizi. Tuliondoka na mwenyekiti wa kitongoji. Ako niliambie, nisamee nimetumia muda wako, lakini ni issue sensitive sana. Na niwaambieni mpaka sasa watuhumiwa tunawajua, hata sitawaambia tumewakamata ama hatujawakamata, na tutafanya hivyo. Lakini taarifa nzuri sasa, hata baadhi ya matukio yaliyopita watu wameanza kuja kuzungumza na mimi mwenyewe ofisi ya mkuu wa wilaya, wanatoa taarifa ya wahusika. Kwa hiyo hata kama mauaji yalitokea miezi mingapi iliyopita, waheshimiwa madiwani, usishangae, tutakuja, tutanyanyuka na watu, hatutaacha. Kwenye hilo ni sitaruhusu mjadala wote wa kisiasa. Ukiona nimenyanyuka na mtu anahusika na hilo, weka pembeni, kwa sababu ukianza kupiga piga kelele na wewe unaweza kuwa unahusika. Kuna siku tawawa wewe, amewawa mheshimiwa diwani mstaafu Kapele. Yaani alipokuwa diwani hakuwa mchawi, ameacha udiwani ni mchawi. Nani atacheka na mambo kama haya? Momba, and we are going to overcome this, mwenyekiti. Tutashinda. Hatutaruhusu mauaji ya kizamani. Hayo ni mauaji ya nini? Ya kizamani. Ewa mwenye diwani wangu wa Chitete, kwa nini sikukusikiliza siku ile ulipotaka nimwachie mwenyekiti wa wapi? Wankara. Kwa sababu nilimkuta yeye mwenyekiti amesimamia show, yuko na lambalamba, yeye mwenyewe amemwaga dawa nje, lambalamba wako ndani, wamevaa tu vichupi, wamefunga viilizi humu. Na mimi nikasema na mimi ni mwanakijiji, kwani vijiji vya Momba na mimi nimeletwa saizi mwanakijiji, na mimi nipike nisimame. Alipojua kwamba huyu ni mkuu wa wilaya, wale lambalamba watatu, sijawahi kuona watu wenye mbio kama lambalamba. Hata mimi nikajiuliza, wewe lambalamba kama ni mchawi kweli, ilikuwa ni kutoka tumeambia mkuu wa wilaya na kugeuza kuwa mti sasa hivi, ondoka. Mbio za nini? Sasa unapofanya mambo hayo ya kuleta lambalamba, tutakamata wewe na lambalamba, kwa sababu matokeo yake ndio haya mambo mabaya.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.